Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wale wote wafuatiliaji wa darasa zetu hizi za tafsiri za ndoto, na leo biidhnillahi taala tunakwenda kuzieleza na kuzifundisha kama vile ambavyo tunazieleza na kuzifundisha mara kwa mara. Leo biidhnillahi taala tunakwenda tena kuelekeza na kuzifundisha darasa hizi ambazo kwamba wengi wanapiga simu kwamba ziendelezwe, wengine hutuma message kwamba ziwe na mwendelezo. Basi leo biidhnillahi taala tunakwenda kuendelea katika darasa la leo. Na leo mada inasema ukiota ndoto hizi tano au ndoto tano hizi zinabashiri au zinaashiria kwamba umeweka adui au kuna adui yumo katika nyumba yako. Au tuweke kichwa cha habari vizuri, ndoto hizi tano zinaashiria adui yuko ndani mwako. Kwa hiyo ni vizuri ukazisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuzielewa na uweze kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Na leo tunakwenda kuzieleza hizi kupitia kitabu hiki kinaitwa Tafsiri al-Ahlam cha bingwa huyu duniani wa kufasiri ndoto Muhammad ibn Sirin, ndicho ambacho tunakwenda kukitumia kueleza habari hizi biidhnillahi taala. Na leo tunakwenda kuzielezea tano ambazo hizi ukiziona basi adui umehifadhi katika nyumba yako. Tuanze na ya mwanzo kabisa. Man katala alhayata au nazaaha katala aladwa, yeyote mwenye kulala kisha akawa anaota anamuua nyoka, yaani ukalala kisha ukaota unaua nyoka au unazozana naye unagombana naye, basi mtu huyo atakuwa amepambana au anapambana na adui yake. Pana mawili hapo sasa. Ikiwa unapambana naye ukamshinda, basi umeushinda ule uadui. Lakini ikiwa unapambana naye bahati mbaya akakugonga, bimaana kwamba akakutemea sumu yake, basi inakuwa maana yake kwamba tayari ameshakuachia uchawi au sumu mbaya katika mwili wako. Inategemea sasa uchawi wa aina gani, kama ni ule wa kukufarikisha baina yako na jamaa zako, ama ni ule wa kukutia maradhi, ama ni ule wa kupromosha kiuchumi, inategemea ni upi. Kwa hiyo hii ikimjia mtu kwamba akalala kisha akaota kwamba nyoka anapambana naye, aidha amemshinda au ameushinda. Ukimshinda basi ule uadui unakuwa umeushinda, lakini akikushinda basi madhara yake yanakuwa ndio hayo. Hii ni ya kwanza kabisa ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Lakini ya pili, kwa mtu ambaye atakuwa amelala kisha akaota nyoka anaingia katika nyumba yako, nyoka anaingia katika nyumba yako, basi tafsiri yake ndugu yangu katika imani, ndani mwako kuna adui miongoni katika jamaa zako au miongoni katika rafiki zako au miongoni katika watu ambao wanakuzunguka, lakini ndani yako humo kuna adui. Kwa hiyo kama utakuwa hii umeiota labda ikajiwa ikawa inajirudia rudia, basi haraka sana chukua hatua, kwa sababu hii si nzuri na yupo ndani mwako humo, huwezi jua kitu gani ambacho kwamba yeye atakifanya. Kwa hiyo ukiota hii, basi haraka sana chukua hatua, soma sana dua za daful balaa, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mabalaa na akukinge na uadui. Hii ni ya pili biidhnillahi taala.
Lakini ya tatu, wa man raa annahu qatala alhayat ala firashihi, yoyote ambaye atakuwa amelala kisha akaota anaua nyoka katika kitanda chake. Yani wewe umelala alafu ukaota unamuua nyoka katika kitanda chako, basi tafsiri yake matat amratahu, basi mtu huyo atafiwa na mke wake, atafiwa na mke wake. Na kama atakuwa ameiota hii mwanamke, basi mwanamke huyo atafiwa na mume wake. Hii ndiyo tafsiri yake na hii ndiyo maana yake. Kilala ukaota nyoka, umemuua nyoka kitandani, aidha mwanamume basi anaweza akaondoka mwanamke, na akiota mwanamke basi anaweza akaondoka mwanaume. Na hii kama itakuwa inakujia, basi jitahidi sana kufanya dua, jitahidi sana kufanya dua za daful balaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na akulinde na mabalaa hayo. Hii ni ya tatu katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Na kama utakuwa na maswali yako yanayohusu ndoto, basi unaweza kayaacha hapo chini komenti yako, tutakwenda kuijibu biidhnillahi taala. Ama kama ni yale ya siri sana, basi unaweza ukatumia nambari yangu ya simu kuuliza kwenye WhatsApp kule kwa namba 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni ya tatu katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ya nne ni hii man raha fi unuqihi hayata, yoyote mwenye kulala kisha akaota katika shingo yake amejivingirisha nyoka, fakataaha thalatha qataa, kisha yule mtu akawa amemkata yule nyoka vipande vipande vitatu. Yani umelala ukaota nyoka amejivingisha katika shingo yako, alafu ukamkata yule nyoka vipande vitatu, basi tafsiri yake ya kwamba fa innahu yutalliqu mraatahu thalatha, mtu huyo atamwacha mke wake talaka tatu. Kwa mtu ambaye kalala kisha akaota nyoka amejivinga katika shingo yako, alafu ukamkata vipande vitatu ile nyoka, basi tafsiri yake mtu huyo atampa mke wake talaka tatu. Hii ni ndoto ya nne katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Hiyo ni ya nne. Na ya tano ni hii hapa, ndugu yangu katika imani. Hii tunaelezea kisa kimetokea kwa huyu mfasiri mkuu wa ndoto kwamba anna rajula ata Ibn Sirin, kwamba kuna mtu mmoja alimwendea Ibn Sirin, faqala, akamwambia raaitu kaanni uadhinu. Yule bwana akamwambia Ibn Sirin kwamba mimi nimeota kana kwamba naadhini. Faqala Ibn Sirin akamtafsiria kumwambia tahaja, kwamba wewe utakwenda hija. Wa ata akhir, baada ya hapa akaja mtu mwingine, faqala, akamwambia wewe tena Ibn Sirin, kaanni raaitu kaanni uadhin, kwamba mimi nimeota naadhini. Faqala taqta yadaka, akamwambia ule wa pili kwamba wewe utakatwa mkono. Hapa kuna jambo la kujiuliza, watu hawa wawili kila mmoja ameota anaadhini, lakini huyu wa kwanza huyu akamjibu kwamba wewe utakwenda hija, maana wewe utahiji, lakini huyu wa pili akamwambia wewe utakatwa mkono, utakatwa mkono. Kwa nini huyu amwambie utakwenda hija, huyu utamwambia utakatwa mkono? Hapa pana jambo la kuzingatia na la kujifundisha sana katika hili, na insha Allah niombe kipande hiki nikiweke kiporo, nitakuja sehemu ya pili kipande hiki kuja kukifafanua sasa. Kwa nini huyu kaambiwa utakwenda hija, huyu kaambiwa utakatwa mkono? Kwa nini wewe utakwenda hija na wewe utakatwa mkono? Hapa ndugu yangu pana ibra kubwa na kuna jambo la kujifundisha, hususan kwa watu ambao wanaopenda kufasiriwa ndoto zao. Inapendeza sana mtu anayependa kufasiri ndoto yake, basi amwendee moja kwa moja yule mfasiri, yani akuone hivi muonekano wako na nini, atakufasiria vizuri sana kuliko hata kwenye simu. Kuliko hata kwenye simu. Kwenye simu kuna maswali mengi sana atakuhoji, lakini akikuona hivi ukimuelezea tu basi moja kwa moja anakupa tafsiri kutokana na muonekano na jinsi namna gani. Kuna vitu vingi sana vya kumfasiria mtu ndoto. Angalia hawa ni watu wawili wameenda kwamba huyo kwanza akaambia wewe utakwenda hija, lakini wa pili akaambia wewe utakatwa mkono. Na wote hawa kawafasiria kutokana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule wa mwanzo Akamfasiria kutokana na aya unasema waadhin fil nasi bilhaji, ile aya ya kwanza waadhin fil nasi bilhaji. Lakini huyu wa pili vile vile akamtafsiria kutokana na aya iliyomo ndani ya surati Yusuf inayosema thumma adhana muadhdhin ayatuha al-iru innakum lasariqun. Hii ni aya inayosema kwamba kwenye kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam, baada ya mazungumzo akaambiwa kwamba ukatoka mnada ukinadiwa, na akaambiwa enyi wasafiri, hapana shaka nyinyi ni wezi. Bi maana huyu alifasiriwa kwamba wewe utakatwa mkono, maana yake yule ni mwizi. Ndio maana akaambiwa wewe utakatwa mkono. Angalia watu wawili hawa, lakini fasiri zimekwenda tofauti. Hii ni jambo ambalo nitakuja kuliendeleza katika sehemu ya pili. Na hapa nikupe faida katika hizi ndoto ambazo leo tumefasiri. Nimeelezea sana masuala ya nyoka nyoka haya. Hata wewe ndugu yangu katika imani unaweza ukawa umesafiri, mfano mwanamume amesafiri ameenda nje ya mji wake, au mwanamke amesafiri ameenda nje ya mji wake, alafu yule mwanamume akaota anafukuzwa na nyoka, hatimaye yule nyoka amekuja amemgonga au amemdonyoa katika sehemu yake ya siri, katika uume wake mfano. Au mwanamke naye amesafiri ameenda nje ya mji wake na akaota anafukuzwa na nyoka, yule nyoka akaja akagonga katika sehemu yake ya siri. Basi ikitokea ndoto kama hii, tafsiri yake ni kwamba kama kaiota mwanamume ambaye kasafiri huko nje ya mji wake, akiota ndoto kama hii, basi maana yake mke wake yuko nyumbani amechepuka. Na kama atakuwa ameiota mwanamke ambaye yuko nje ya mazingira yake kaiota kama hii, basi tafsiri yake mume wake huko aliko anachepuka. Kwa hiyo hizi habari zina maana kubwa sana kwa mtu ambaye mwenye kuzifuatilia na mtu mwenye kuzielewa. Kwa hiyo inshallah leo nilikuja na hizo tano, japokuwa nimekuongezea zingine kama mbili zinazoeleza kwamba ukiziota hizi basi umeweka adui au kuna adui katika nyumba yako. Na imani mmezielewa na mtazikamata, mwende mkazifanye kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.